Je, umekuwa ukiteseka na tatizo la nguvu za kiume? Je, unashindwa kuhimili tendo kwa muda mrefu? Je, mjomba anapoteza nguvu wakati wa tendo? Usihuzunike, tiba imepatikana. Wasiliana nasi kwa namba 0786921998 ili upate virutubisho vya asili visivyo na kemikali ya aina yoyote ile kwa ajili ya kurudisha nguvu zako za kiume. Kuwa mwanaume imara, tumia dozi ya virutubisho vya asili.
Zinazoonyesha kuwa
Aya hizo zinazoonyesha kuwa
wewe Muhammadi ni mtume wa Allah mtukufu kikweli kweli.
wewe Muhammadi takbir, bado takbir. Ndacha wewe huna, tunataka kurudi Kenya kuambia nimekutana na visiki. Rudia tena.
Hakika tulikuteremshia aya zilizo waziwazi
Ndio. Unakuambia hakika hakuna shida, aya za waziwazi. Wewe una aya za wazi ndacha uzioni, unatafuta aya za kupinda pinda. Unaona tatizo lako?
zinazoonyesha kuwa wewe Muhammadi ni mtume wa Allah mtukufu kikweli kweli.
Zinazoonyesha kuwa wewe Muhammad ndio takbir. Waislamu raha au sio raha? Tunafundisha sasa. Kwa hiyo kumbe Qur'ani inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli kweli. Akasema hivi, kuna aya alizitoa, katoa aya katika Yeremia 20:20, muaminini Bwana Mungu wenu na waamini manabii wake. Kisha sahau kwamba maneno hayo yenyewe yasemi Mungu, kisha sahau. Kwa sababu anasema waaminini, muaminini Bwana Mungu wenu, lakini pia waaminini na manabii wake. Huyo anaosema ni nani? Hujatuambia. Na huyo Mungu wa kuaminiwa ni nani? Mpaka umetoka hapa hujatuambia. Wewe unang'ang'ana Muhammad si mtume wa Mungu. Mungu hapo ukija lazima utaje ndio tuelewane. Hii nataka wewe msema mjadala wa elimu, mjadala wa elimu, ndio elimu ionekane hapo sasa. Sasa tunapenda kufahamisha, akaja kwingine akatoa kwa Paulo. Paulo anasema mtu yeyote ambaye asiyekubali kwa Yesu ni mwana wa Mungu, mtu huyu yeye hafai kuwa nabii. Katoa, lakini uzuri wake ile aya aliyotoa imemkanga mwenyewe. Hebu tuone katika Mathayo 20:20 aliyotoa. Katoa mwenyewe ile aya, na nisi iache, kanisaidia, kasaidia upelelezi.
Mathayo 20:20. Naam. Mathayo 20:20.
24:24, oh sorry, 24:24, 24:24.
24:24.
Katoa hiyo.
Naam, inasema
Katoa mwenyewe hiyo.
kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo,
Ndio. Ndio. Aya hii anasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
Huku kakimbia, akaona huku nikizungumzia huku watajulikana. Kumbe manabii wa uongo wanatoa ishara, alafu wanatoa na nini? Na maajabu. Na nyinyi mnajua manabii wanatoa ishara na maajabu, wenyewe mnajua watu wanakokimbilia. Kwa Muhammad wala hayapo maskini ya Mungu. Endelea.
wapate kuwapoteza kama yumkini hata walio wateule.
Ndio. Nani? Kumbe lengo lao wanataka kuwapoteza watu, yamkini hata wale walio wateule. Sasa tunapenda kuwafahamisha kazi anakuja kuifanya Mtume Muhammad sio kuwapoteza watu. Kazi ya Qur'ani ni kuwaongoza watu katika njia iliyokuwa sawa sawa. Unapomtaja Muhammad ujue umeitaja Qur'ani na umemtaja la ilaha illa Allah. Tunawafahamisha watu 17:105.
Qur'ani 17:105 inasema,
105. Muhammad ni mtume wa Allah.
ni tarjuma
Twende kwa kawaida.
17:105 inasema, na kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni
Inasemaje? Unaona, kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni
ndio tumeteremsha
ndio tumeteremsha hii Qur'ani.
na kwa haki imeteremka, na tukukuleta ila uwe mtoaji wa habari njema na mwonyaji.
Na kwa haki imeteremka kwa haki. Unaona, Mungu anasema hatukukuleta ili uwe mtoaji wa habari njema katika dunia. Sasa hii tunawafahamisha kwamba Bwana Ndacha bado unatakiwa uje hapa useme. Mimi nifikiri atatoa aya, kuna Mungu sasa anasema, jamani, mimi Mungu naoleta manabii, huyo Muhammad sio wangu, sijamtuma. Ungetoa hiyo. Jamani, katoa hiyo. Angetoa aya, mimi Mungu ndo naoleta manabii, huyo Muhammad kachomeka tu, sijamtuma. Aya iko wapi? Kumbe unakasirika kwa sababu Muhammad amekataa Yesu sio mwana wa Yesu, sio mwana wa Mungu.
8:40 Yohana.
Lakini sasa
Yesu mwenyewe anasemaje?
mnatafuta kuniua mimi
Nani? Na nani?
mtu niliyowaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Aliyo takbir. Sasa Yesu mwenyewe anasema yeye ni mtu, Muhammad anasema ni mtu. Waebrania 3:1 cheo chake.
Mtu huyo
Alafu tunaenda kwa Muhammad naye kamzungumzaje? Wewe sasa Muhammad kampinga. 3:1 Waebrania 3:1.
1 Ebrania inasema hivi:
Inasemaje?
kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana,
Ndio. Ndio. Kama nyinyi mnautaka ukushiriki wito wa mbinguni, Ndacha na Wakristo wa dunia nzima, tafakarini sana. Yaani mtafakari, msimtafakari Ndacha, Ndacha mwanafunzi tu hajui chochote. Mtafakarini sana mtume.
mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Ndio. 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 Nani? Takbir. Biblia inasema Yesu ni mtume 61:6 Qur'ani. Na Qur'ani ya Muhammad inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa kuambia wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Ndio. Ndio. Takbir. Kwa hiyo Muhammad anaambiwa na Mungu, bwana kuna mtu alikuja kabla yako, huyo ni mtume tena alikuwa mtu. Ndacha anasema Ndacha, hawa watu wote tuwaokoe, hao wameacha kazi yao na mambo ya kufanya. Na wametoka Kenya, wamepoteza nauli, wamelipa tiketi. Hebu uje wafahamishe watu. Kwanza Mungu unamtangaza wewe ni Mungu gani anaotoa utume? Kama Yesu sema tu Yesu ili tujue. Kama kuna Mungu mwingine umemficha mfukoni, mtoe watu waelewe ili tujue kwamba Muhammad si mtume. Sasa tumesema mtume wa Allah. Sasa wewe wa kwako wewe tuambie yupi mtume unamjua wewe ambaye katumwa na Mungu wa kweli ili tumfuate? 18:54 Qur'an, nimalize. 18:54 Qur'an. Mifano tumekupa hiyo. Maliza.
Naam.
Nasemaje? 4 baada ya dakika 3.
1854 Al-Karim.
Baada ya dakika 3. Inasemaje?
Watatu. Naam, nasema 1854 Al-Karim nasema
Inasemaje?
na bila shaka
Na bila shaka Qur'an inasema bila shaka
tumeeleza watu katika hii Qur'ani kila mfano,
nimekuonesha mifano mbalimbali katika Qur'ani, ndio.
lakini
Lakini sasa
mwanadamu amekizidi kila kitu kwa ubishi.
Ndacha takbiru. Sasa wewe kama ndio kubisha bisha, lakini unabishana na Mungu. Wewe bishani na mimi, wewe bishana na Mungu. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Nimalizie kwa kusema kwamba sisi Waislamu tunamwamini kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na hakuna yeyote anayetupokonya mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kama mtu anayo aya iseme tu Muhammad si mtume wa Allah basi.
Allah.
Wewe Ndacha ukileta aya hiyo unasema Muhammad si mtume wa Allah. Hawa Waislamu na Romazige na sisi wote tunaacha. Qur'an imesema Muhammad ni mtume wa Allah na Mungu mwenyewe kasema.
Allah.
Wewe shote andikilia, toa aya moja tunasema Muhammad si mtume wa Allah. Ukitoa kwenye Qur'an tunaacha, tupigane kelele. Imeisha bado ngapi? Bado moja. Nadhani hiyo wacha nitumie kwa ajili ya kuteremka, tumefikisha. Yeye kaweka kidogo kapasua, sasa tumekuja kushona. Tumekuja kuangalia tashona pengine au vipi. Kwa tunamsubiri chini. Ujumbe ndio huo, tumetumia aya na tumejaribu kumfahamisha kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na ufunuo wake, ujumbe wake ni Qur'ani, na yeye mwenyewe ndio mwalimu aliyetufundisha sisi dini ya Uislamu. Kunja ngumi, tupige takbir kwa dakika yangu. Kunja ngumi, tumtukuze Mungu. Raha sio raha. Tufundishe tusifundishe? Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir! Sallallahu ala Muhammad. Basi habari hiyo tu kidogo tu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waislamu, assalamu alaikum. Katika somo la leo tumeambiwa ni mjadala wa kielimu. Mjadala wa kielimu, ingawa kulikuwa na malalamiko kwamba Mwalimu Ndacha ametumia vitabu vingine, lakini huwezi kutumia vitabu, huwezi kufananisha kitabu kama Ar-Rahiq Al-Maktum na vitabu vya Pasta Mkorofi. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Asante, mimi naitwa Mwalimu Daniel. Mwalimu Ndacha kuna swali aliloliweka hapa ambalo mhadhiri aliyepita Maulana hajagusa. Msingi wake ulikuwa kwenye Qur'ani sura ya 4 aya ya 79.
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Akahoji huyo, hao waliokuwa wanampeleka Muhammad kuwa mtume kwa watu huku Mungu akiwa shahidi ni akina nani? Dakika 20 zote hakuna aliyejibu hapa. Kwa sababu amesema ni mdahalo wa kielimu. Msomaji Amosi 3:7.
Mwalimu, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Ndio. Nini? Ni kawaida ya Mwenyezi Mungu, sisi hatumuoni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kama ana siri yoyote ambayo anataka ifike kwa wanadamu, anamtafuta nabii au mtume wake, alafu anampa yule nabii, ndio anabeba ile siri kuja kukupeni watu. Je, Muhammadi anakidhi vigezo hivyo? Fungua Qurani sura ya 6 aya 50.
6:50 kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje?
Qur'ani inasema hivi katika 6:50 kitabu ni cha Qur'ani inasema,
50. Huyo ni Muhammadi.
sema
Muhammad anaambiwa sema, yuko anayemwambia Muhammad sema, na Waislamu wanaamini huyo anayemwambia Muhammad sema ndio Allah Mungu wa Waislamu. Haya, Allah anamwambia Muhammad aseme nini?
mimi sikuambieni kuwa ninazo hazina za Mwenyezi Mungu nikakupeni mnayoyataka, wala sikuambieni kuwa najua mambo ya siri ya Mwenyezi Mungu nikakubabaishieni yatakavyofikieni katika biashara zenu na mengineyo kama mlivyotaka, nikawaambieni, wala sikuambieni kuwa mimi ni malaika hata mkaniambia, kwa kuwa ninakula na kuoa.
Ndio. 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 Asante. Mimi sina siri za Mwenyezi Mungu mnazozitaka ili nikubainishieni. Amosi 3:7 anasema Mwenyezi Mungu anawafunulia manabii siri zake. Muhammad mtume wenu Waislamu anasema mimi sina siri za Mwenyezi Mungu. Qur'ani inaanza kumkataa Muhammad kwamba hastahili kwenye. Kwa nini hana siri za Mwenyezi Mungu? Qur'ani sura 72 aya 25 mpaka 27.
72
Sura ya majini. Hawa wanaotakiwa wapewe siri za Mwenyezi Mungu, je, Muhammad yumo?
inasema hivi 72 25 hadi 27, sema sijui kama sema sijui kama yuko karibu hayo mnayoahidiwa, au Mola wangu atayawekea muda mrefu.
Inasemaje? Inasemaje? Sema. Ndio. Ndio.
Yeye ndiye mjuzi wa siri, wala hamdhihirishi yoyote siri yake isipokuwa mtume wake aliyemridhia.
Isipokuwa Allah hamridhii utume kutoa siri zake kwa mtume isipokuwa yule aliyemridhia. Qur'ani 6:50 Muhammad anasema mimi sina siri za Mwenyezi Mungu. Maana yake hana utume na unabii kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maneno anayoyasema ni maneno ya kwake mwenyewe. Ndio maana swali aliloweka Mwalimu Ndacha hapa kwamba hawa wanaosema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi, ni akina nani? Mungu ndiye anayetakiwa atoe siri zake ampe nabii wake. Kwenye kundi la manabii ambao wanatakiwa wapewe siri za Mwenyezi Mungu ili wawe manabii, kwa mujibu wa Qur'ani, Muhammad hayumo. Fungua Qur'ani sura 29 27.
29 27 inasema hivi 29 27 kitabu ni cha Qur'ani.
27. Inasema nini?
Inasema na tulimpa kumzaa Nabii Ishaka,
Inasemaje? Na tulimpa kumzaa Nabii Ishaka,
tukamjukuu Nabii Yakobo,
tukamjukuu Nabii Yakobo.
na tukaweka katika kizazi chake unabii, na tukapata kitabu, na tukampa kitabu,
Soma vizuri. Tukaweka katika kizazi chake unabii na kupata kitabu.
na kupata kitabu, na tukampa ujira wake katika dunia, naye katika akhera kwa yakini atakuwa miongoni mwa watu wema.
Ndio. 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 Sikiliza, hapa walisema huu ni mdahalo wa kielimu. Ndio tunatoa elimu hivyo. Qur'ani yenyewe inasema Na tulimpa kumzaa Nabii Isihaka, anayeongelewa hapo ni Ibrahimu, na tukamjukuu Nabii Yakobo, na katika kizazi chake, yani kizazi cha Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Korani inasema tuliweka unabii na kupata kitabu. Yani kwa mujibu wa Korani, ili umjue nabii awe ametokea kwa Ibrahimu, kuruka kwa Isaka, kuruka kwa Yakobo, kwa mujibu wa Korani. Je, Muhammad anatoka kwenye kizazi cha Ibrahimu kuruka kwa Isaka, kuruka kwa Yakobo ili awe nabii? Subutu. Kwa kama mlitaka mjadala wa kielimu, kama Waislamu leo walitaka mjadala wa kielimu, anwani inayosema Mungu ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo ndio anwani inayotoa unabii. Je, Muhammad anatoka hapo? Kuna watu watakuja kutuchomekea hapo, oh, Ishmaeli. Kwenye aya hiyo tu Ishmaeli hayupo. Yaani hata Allah akamwacha na Ishmaeli. Sembuse Muhammad. Sembuse Muhammad. Sikiliza. Sikiliza. Vigezo vilivyowekwa vya maandiko ya kibiblia kwamba Mungu ili atoe siri zake anazitoa kwa manabii wake kabla ya Korani. Baadaye Korani inakuja, Korani 650, Muhammad anaulizwa, vipi wewe una siri za Mwenyezi Mungu? Maana Uislamu umeikuta Biblia ikiwepo na ilijua kabisa kwamba ili mtu awe nabii lazima awe na siri za Mungu. Watu wanamuuliza Muhammad, siri za Mungu nazo? Korani 650 Muhammad anasema wala mimi sina siri za Mwenyezi Mungu. Muhammad, kama huna siri za Mwenyezi Mungu una nini? Ndio confusion iliyojaa ulimwenguni leo. Ndio maana sehemu zingine watu wakisema Muhammad sio mtume, linatolewa panga la kukata. Mimi mtakata sana shingo yangu, lakini sitakubali Muhammad ndio mtume. Kwa nini? Korani imemkataa na Biblia imemkataa. Mimi kwenye mdahalo wa mwaka 2008 Diamond Jubilee, tena walikuwa niliwaambia hivi, ninakubaliana na nyinyi mkiniambia Muhammad alikuwa chifu wa kabila la Makureshi. There he was. Kwa nini? Babu yake Abdul Muttalib ndio aliyekuwa chifu mkuu wa kabila la Makureshi. Alivyokufa ikabidi uchifu uende kwa mtoto wake. Mtoto wake Abdalla akawa hayupo, kwa uchifu kaenda kwa mjukuu wake ambaye ndio Muhammad. Mkisema Muhammad ni chifu, mimi nitaungana na nyinyi. Lakini mkisema Muhammad ni mtume kama mada ya leo, Biblia imemkataa na Qur'an imemkataa. Muislamu, okoa roho yako.
Amen.
Waislamu, mimi nimekuja kufundisha kwa sababu mwalimu wangu Maulana ameshamaliza mada. Danieli amekuja amesema hakuna aya katika Qur'ani Muhammad mtume, wakati Maulana akatoa aya karibia 5 zinazoonyesha kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini Danieli ni mwalimu. Alipopanda hapa nikashangazwa na ualimu wake. Hawa ndio walimu wanatufelishia watoto wetu. Cha kwanza Danieli akasema Bwana asifiwe. Kosa la kwanza kabisa. 20:11 Yohana.
Yohana
20:11. Kaka Aha.
20:11 inasema hivi. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia.
20:11 Yohana.
20:11.
Nenda 17, Yesu akawatokea akawaambia amani.
20:17 inasema hivi.
Aha.
Yesu akawaambia.
Ndio. Aha.
20:19.
Aha.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu.
Ndio. Aha. Ndio. Sawa. Aha. Ndio. Nini? Iwe. Yeye anasema Bwana asifiwe. She, soma Biblia bwana. Sije kuwapondosha potosha watu. Salamu tu inakushinda mada utaiweza.
Ndio hapo sasa.
Yaani salamu tu imemshinda ya Yesu Bwana, mada ataiweza. Lakini pointi kubwa aliyozungumza anasema hatujajibu 479 Qur'ani. Naomba twende shule kidogo.
Mungu anasema wa arsalna nasi rasula wakafa billahi shahida. Shida yake anasema, Mungu anasema nasi tumekupelekwa kwa watu kuwa ni mtume, na Mungu ni shahidi, hapahitajiwi shahidi mwingine. Hawa nasi ni kina nani waliompeleka mpaka Mungu akawa shahidi? Si ndio hivyo Kristo eh? Asante sana. Kwa hiyo tatizo waliokuwa nalo ni lile neno nasi. Kwa nini Mungu asiseme mimi, aseme nasi? Unaposema nasi unawakilisha kuna watu mbadala. Ili uwe wewe sharti useme mimi. Danieli, wewe mwalimu, unaweza ukasema nasi ikawa mimi. Kwa mfano, umeiona hii kofia hii, ukaniuliza Sheikh Shafi, kofia yako nzuri, nikakwambia tunavaa watu kama sisi. Nenda kwenye duka ambalo wanachajisha simu, yuko mwanamume au dada peke yake ndani, lakini anaandika tunachajisha simu, hasemi ninachajisha simu. Danieli mwalimu wewe. Lakini kama maneno ya mtaani, Biblia ilitumia Mwanzo 1:26 imprimatur.
Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Ndiyo Mungu anasema na tufanye, na tufanye, sio nifanye. Nenda ufafanuzi kaka kidogo.
Kwa sababu gani Mungu atumia wingi
Kwa nini Mungu Danieli anatumia wingi?
akisema tufanye
Akisema tufanye
badala ya kusema nifanye?
badala ya kusema nifanye. Biblia inasemaje?
Yeah.
Ah, jamani,
Si yupo Mungu mmoja tu?
si yupo Mungu mmoja tu?
Kuna maana mbili kueleza neno hili.
Biblia inasema kuna maana mbili ya kueleza neno hili. La kwanza, wataalamu wengine
Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wake, wafuasi wake wa mbinguni.
ni nini? Wengine, endelea.
Maelezo ya namna ya pili
Maelezo ya Biblia namna ya pili anasemaje?
kwamba usemi huo wa wingi kusema tufanye ni usemi wa fumbo tu, wataka kutuonyesha utukufu,
Kwamba usemi huo Danieli wa wingi kwa kusema tufanye ni usemi wa fumbo tu. Unataka kutuonyesha utukufu, ukubwa, cheo, utajiri wake Mungu nini?
ukubwa, cheo, utajiri wake Mungu. Kwa Kiebrania tunasema Elohim.
Elohim. Ah, Danieli, Danieli, Danieli. Unafanya Wakristo hawajaenda shule hawa? Unawafanya Wakristo hawajaenda shule, Majestic Plural hawajui? Kweli Wakristo kweli? Kweli? Akasema Mungu akawa shahidi. We Firdausi kila siku uje mwanangu. Akasema kuna watu wamempeleka alafu Mungu akawa shahidi. Na maana Mungu alishuhudia tu jamani, Mungu anaweza kukupeleka na yeye mwenyewe akawa shahidi. Sio maneno yangu, 5:37 Yohana. Mimi maandiko tu, sinaga cha kucheza, maandiko tu.
Naam. 5:37 kitabu cha John inasema, naye Baba aliyenipeleka
Inasemaje? Ndio. Yesu anasema naye Mungu au naye Baba aliyenipeleka amefanyaje?
amenishuhudia.
Amenishuhudia. Yesu kapelekwa na Mungu na Mungu kamshuhudia. Danieli wapi wewe?
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala
Ndiyo kaka. Wala ndiyo ndiyo hamkuiona.
wala sura yake hamkuiona.
Akasema Muhammad hajui siri. Jamani, kutojua siri za Mungu jamani, siri nyingine sio lazima zijulikane. Muhammad aliulizwa kiama, akasema aka mimi sijui kiama. Ndio hii unakuwa sio mtume kwa sababu hujui siri ya kiama. Yesu unajua? 24:36 Mathayo.
Naam, 24:36 kitabu cha Mathayo
Mimi nilikuwa namtaka Ndacha yule, kakimbia kabolonga hapa, kakimbia kamwachia shipa Danieli.
inasema, walakini habari ya siku ile
Yesu anasema lakini habari ya siku ile Na saa ile
Na saa ile hakuna ijuaye,
Yesu anasema hakuna anayejua. Ehe.
hata malaika walio mbinguni,
Malaika wa mbinguni hawajui.
wala mwana,
Yesu mwenyewe hajui.
ila
Nani? Nani?
ila Baba peke yake.
Nani? Peke yake. Mungu peke yake. Sasa mleteni basi. Msiweke hapa, amili anazichukua.
Naam.
Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala.
Danieli akaja kitu kimoja namfundisha shule Danieli sasa. Akasema kuna kizazi cha Isiaka na Yakobo, akatoa aya inayopatikana katika 29:27 Qur'an. Alitoa hii aya. Jamani sikilizeni Kiswahili kidogo hiki. Waislamu sikilizeni Kiswahili, mtaleta hela msiwe na wasiwasi. Sikilizeni kwanza Kiswahili hiki. Mimi nawapeleka shule kwa Kiswahili. Ehe.
Naam, tatizo shule.
Twende hapo 29:27 inazungumzia Ibrahimu ndio aliyepewa akamzaa Isihaka. Endelea.
Na kumjukuu Nabii Yakub,
Na kumjukuu Nabii Yakubu. Ehe.
na tukauweka katika kizazi chake unabii.
Na tukaweka katika kizazi chake. Kizazi chake sio cha Isihaka, sio cha Yakobo, ni kizazi cha Ibrahimu kikapewa unabii. Kizazi cha Ibrahimu ni nani na nani? Nyakati wa Kwanza 1:28.
Na wana wa Ibrahimu
Na wana wa Ibrahimu kizazi chao,
ni Isaka na Ishmaeli.
ni Isaka na nani? Na Ismaili. Kwa hiyo ndani ya Isaka na Ismaili wametoka nani? Na Muhammad katoka kwa nani? Na kwa hiyo naye ni wewe umesoma wapi Danieli? Ndacha kakuachia mzigo mkubwa wewe. Mi Kiswahili tu, Kiswahili tu, sina maneno mengi. Nawafundisha hawa hawaelewi wanachosomeshwa. Maulana katoka. Mungu gani mnayemtangaza kampa utume? Muhammad mnayemkataa. Waislamu nazungumza Kiswahili kidogo. Dakika tatu hizi nazungumza Kiswahili. Utume uko hivi. Swahibu risala. Kuna mtu aliyepewa utume na arisala na utume. Arsala yursilu arsilu irsalan. Aliyetoa utume ni Mungu. Aliyechukua utume kwa huyo Muhammad ni Jibrilu. Aliyepewa utume ni Muhammad. Aliyefikishiwa utume ni watu. Imeisha muda.
Muda umekwisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir Mwalimu Ndacha kwa ajili ya swali kwa dakika 3. Bwana Yesu apewe sifa.
Haya. Kwanza Shafii, kwanza wewe ulibaki hapo dakika 20, nilitaka unyanyuke. Lakini ukajificha na hapo nyuma ukaja dakika 10. Lakini naomba kama itawezekana kwa mjadala huu uje mapema, usichelewe. Hapa paka kieleweke. Kwanza wewe Shafii, kwanza nimegundua hata Kiswahili hujui. Na nataka nikufundishe sasa. Sikia, tulia hapo sasa. Na hapa lazima utajibu swali Shafii. Na ukinyanyua mwalimu, nyanyue Shafii hajajibu hii swali. Unasikia wewe kijana eh? 4:79 Qur'ani. Hapo ndio unajibu.
Inasema
Usituletee karubandika hapa.
wema uliokufikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu,
Twende. Sikiliza sasa. Kulingana na Kiswahili ya Shafii hapa anatuambiaje? Sikiliza. Wema uliokufikia.
unatoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia
Twende. Na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako.
unatoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya hayo hata yakakufika hayo.
Twende.
Nasi
Sikiliza hapa ndio swali linakuja. Nasi
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume,
kwanza hiyo ni wa kwanza huyo ameongea. Sasa kulingana na Shafii ni Mungu sasa. Mungu anasema nasi. Kulingana na Shafii ni Mungu anasema nasi. Aendelea.
na Mwenyezi
Ati nini?
Mungu ni shahidi wa kutosha
Kwa hivyo nasi tumekupeleka kwa watu kuwa nini?
kuwa mtume,
Na kuna Mwenyezi Mungu ni, na kuna waliofanyaje?
ni shahidi waliompeleka.
Sasa uliza Shafii, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Swali langu, hawa nasi waliomtuma Muhammadi na Mwenyezi Mungu akawa shahidi ni akina nani? Hiyo ndio swali. Wakristo, mmesikia swali? Mmesikia aya? Aya ina mambo mangapi?
Mawili,
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa na Mwenyezi Mungu ni kwa hivyo Mungu alikuwa shahidi.
kuwa mtume ni shahidi, shahidi Muhammadi.
Kuna nasi walituma nani? Hawa nasi ni akina nani? Kuja ujibu wewe. Na wacha niwaambie kitu moja, wenyekiti. Hawa walimu wa Kiislamu wakathubutu, wakaja saa 9 kama tulivyoahidiana. Kama hawa hatutawabatiza mniulize. Kichaka ya kujificha tu ni kuchelewa. Hiyo tu. Muje mapema saa 9 muwe hapa. Patajibika hapo. Sasa swali yangu na muda maisha hii. Swali yangu nafikiri imeeleweka, naomba jibu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hilo ndio swali, swali limeeleweka. Nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili ya hatua nyingine.
Ustadhi Saidi Juma Kinyogoli, naomba kutumalizia hilo swali. Ustadhi Saidi Juma Kinyogoli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislam takbir. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, na dakika 5 za kujibu swali. Lakini bahati mbaya majibu yalishatolewa tayari na Ustaz Shafi akifafanua hii aya. Shida ya Bwana Ndacha anaumizwa na maelezo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Katika lugha hapa anakusudia kwamba hawa nasi wao ndio wapelekaji, lakini Mungu anakuwa shahidi, akimaanisha kwamba yule mtendaji hawezi kuwa shahidi. Yaani mtendaji ni mwingine na mwingine anashuhudia. Lakini hii swali lilishamalizwa tayari katika 5:37 Yohana. Hebu soma hii.
Inasema, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Naam. Aha. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Haya majibu yalishatosha tayari. Yameshamaliza kwamba Mungu yeye ndiye aliyempeleka, wakati huo huo yeye ndo anakuwa shahidi. Sasa kama shida ni nasi tumekupeleka kwa maana ya wingi, huu wingi alishaufafanua tayari kwamba Mungu anatumia wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye. Lakini kuna kitu hapa,
Samahani, samahani, simama kidogo, simamishani muda. Ndugu zangu wa Kristo, tafadhali sana tuwe makini sana. Huu ni mdahalo wa kielimu, haturuhusiwi kupiga kelele. Wacheni walimu wazungumze. Karibu.
dakika zangu zinaanza tena upya hapo, ndio kawaida kanuni zile, anzia tena mwanzo
Unaongezewa zile zilizosimamishwa.
Zinaanza, nitumia sekunde 30, naanza tena upya, kuweni waadilifu kidogo. Sasa hii itanisaidia mimi kwanza ujumbe wa mwanzo uliokusudia Ustadh Shafi na Maulana walishaufikisha vya kutosha. Mungu huwa ana kawaida hiyo ya kutumia wingi. Lakini kama kuchanganyikiwa, Wakristo hamkutakiwa kuchanganyikiwa na haya ya Korani. Hebu 9:29 Yohana. 6:29 Yohana.
6:29 Yohana inasema,
Hizi lugha ndo zilitakiwa zikuchanganyeni sana. Soma hiyo.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
hii ndiyo kazi ya Mungu,
hii ndiyo kazi ya Mungu. Sikilizeni kazi ya Mungu. Aha.
mwamini ni yeye
Muaminini yeye na nani?
aliyetumwa na yeye.
Umeona Kiswahili cha Yesu hichi sasa? Sasa hapa ndo unavurugikiwa kabisa. Sasa Yesu anasema muaminini yeye, anamaanisha niaminini mimi. Aliyetumwa na yeye anamaanisha aliyetumwa na Mungu. Au akitaka kutafsiri si wanakuwa vichaa kabisa, wanaokota.
Ndio,
Si watachanganyikiwa kabisa.
ndio.
Anasema muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Yeye wa kuaminiwa nani? Yeye aliyetumwa nani? Si mtachanganyikiwa. Ndio tumesema mjadala wa kielimu. Tunasema mjadala wa kielimu tunapana sana.
Ni mjadala wa kielimu. Sasa Yesu anasema muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Mimi kimsingi Wakristo nyinyi mnatakiwa kufahamu, tunaposema Muhammad nabii wa Mungu tunamaanisha vitabu vyote vya Mungu vimeweka. Ama swala la manabii wa uongo, manabii wa uongo walishawekwa wazi katika Biblia 24:24 Mathayo.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
na manabii wa uongo,
na manabii wa uongo, nao
nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
watatoa ishara kubwa na maajabu. Hao sasa ndio natakiwa nyinyi muwe macho nao. Mimi nashangaa serikali ya Tanzania haina dini. Hao Wakristo wanasema Ukristo ni dini, lakini serikali isiyokuwa na dini imepata muongozo mzuri wa kimungu, imewatambua mpaka manabii wa uongo. Wengine walikuwa Buza kule, imewafukuza. Hao Wakristo wanaoshinda na kulala na Biblia mpaka leo hawajawajua bado. Sasa andiko linasema kwamba manabii wa uongo na makristo wa uongo watatokea. Ndacha akija hapa akisema Muhammad sio mtume, Muhammad sio mtume, sisi tuikaa pale tunafurahi kwa sababu tunajua Mwenyezi Mungu amesema kweli. Kati ya jehanamu na pepo watu tunazidi kujidhihirisha, tunagawanyika vipi? Soma Qur'an sura ya 13 aya nambari 43. Nimalize hapo katika majawabu yangu.
Naam, 13
43 Qur'an.
inasema,
Mashallah, Sharif.
naam, 13:43 inasema, na wanasema waliokufuru,
Aha. Mungu anasema wanasema waliokufuru, yani makafiri. Wanasemaje?
wewe si mtume.
Wanasema wewe Muhammad sio mtume. Allah ndo anasema hivyo.
Sema,
Makafiri ndio wanaosema kuwa Muhammad sio mtume. Mungu anamwambia Muhammad sema.
sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu.
Sema. Allah peke yake anatosha kuwa shahidi katika utume wa Muhammad, baina yake Muhammad na baina ya nyinyi makafiri. Mimi nataka niulize swali hapo. Waislamu wajulikane na makafiri wajulikane. Wanaosema Muhammad ni mtume wa Mungu wanyoshe mkono juu. Hao Waislamu. Wanaosema Muhammad sio mtume ili wawe makafiri wanyoshe mkono juu. Makafiri hao mmewaona. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Wakristo wao wanadhani kwamba unabii ni kama vile labda chakula au chungwa. Akisema wapi Muhammad kapewa utume, labda tulete hapa mkanda wa video sasa, karekodiwa Muhammad anapelekewa utume ule, hey, Muhammad pokea sasa, zinapigwa selfie pale. Utume sio hivyo. Utume ni kitu chenye heshima, na mmetoa nyinyi maandiko kwamba Mungu anasema na manabii katika ndoto au katika wahai. Muhammad hasemi chochote ila yote aliyopata kuyasema duniani ni ufunuo kutoka kwa Mungu. 53:3 Qur'ani
53:3 Al-Karimu inasema, hayakuwa haya aliyosema mtume
inasemaje? Hayakuwa haya anayoyasema Mtume Muhammad ila ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake.
ila ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Takbir! Huyo ndio Muhammad. Yote anayoyasema ni wahai, ni ufunuo uliofunuliwa kwake. Kwa waliompeleka Muhammad kina nani? Ni Mwenyezi Mungu. Ametumia lugha ya nasi tumekupeleka, ile ni taadhimu nafsi, tunasema majestic plural. Anajitukuza Mungu kwa vyeo vyake, mamlaka yake, ukubwa wake. Anasema nasi tumekupeleka kwa watu. Ni yeye Mungu yule yule mmoja, lakini ameongea katika lugha ya kujitukuza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni mmoja na ndiye aliyempeleka Muhammad. Tunasubiri swali lingine. Salamu alaykum.
Mungu awapeni umri. Sababu nilikuwa nimekaa pale mzee wenu, naona mnapita mle mle. Naomba tusikizane vizuri. Mimi sitaki ngonjera. Sitaki mtu akija hapa alete ngonjera. Bismillah. 5:82 Qur'ani.
Naam, 5:82 Al-Karimu inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Safi. Safi. Safi.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wamchao Mungu.
Ni nini? Bas. Ndacha na Danieli wanamkataa mtume, lakini mtume anasema utawakuta Wakristo wapo wacha Mungu.
Yaani mtume anasema hawa ni wacha Mungu. Wacha Mungu wenyewe aliyewasemea wacha Mungu wamemkataa. Swali langu 6:13-6 Matendo, nateremka chini. Sitaki hapa mnielewe takavyouliza. Sitaki sijui mtu sijui nini nini. 13:6 Matendo.
Inasema hivi: walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu.
Mpaka wapi? Alafu nani? Alafu ni nani? Ni nani? Yesu. Biblia inasema mtume wa uongo ni Bar Yesu. Sasa swali langu ni aya gani kwenye Biblia au Qur'ani Mungu anasema Muhammad ni mtume wa uongo?
Matendo 13:6. Mazinga ametoka hapa anasema wapi andiko ndani ya Biblia au ndani ya Qur'ani linalosema Muhammad ni nabii wa uongo? Msomaji, waraka wa kwanza wa Yohana 4:15
Mwalimu, inasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake wa 15.
inasemaje? Unasemaje?
Biblia inasema kila akiria ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu.
Ndiyo. Naye subiri, kigezo kinasema kila akirie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye hukaa ndani ya Mungu. Je, Muhammadi ili asiwe nabii wa uongo anakiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Na nyinyi Waislamu nyosha mikono. Kimya. Kwa nini? Kwa sababu msikitini hata mtakapokwenda jioni ya leo mtaenda kusoma surati Ikhlas, kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yaani sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja anayepaswa kuabudiwa na viumbe vyake, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Mnamuiga mtume wenu wa uongo. Aya hiyo hapo wewe mge. Alipokuja hapa Saidi Juma Kinyogoli akaja kulalamika, na malalamiko yake tunayajibu. Hoja aliyoweka Mwalimu Ndacha na ambayo na mimi tulikuja kuiweka hapa, tulisema Qur'ani sura ya 4 aya 79 inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Akaanza Shafi akasema we Danieli ni mwalimu, so that is majestic plural. Tunaifahamu sana, tunaifahamu sana kwamba ni majestic plural. Lakini kama ni majestic plural, wakaenda wakasoma Yohana 5:38 ambapo Yesu anasema naye Baba aliyenituma kanishuhudia. Kumbe tofauti ya Korani 4:79 na Yohana 5:38, Yohana 5:38 Mungu huyo huyo aliyemtuma Yesu ndio huyo huyo kamshuhudia. Mbona kwenye Korani watumaji wengine, mshuhudiaji mwingine? Haya, msomaji, Korani 7:144.
Mwalimu, 744 kitabu ni cha Qur'ani.
Wakati unafungua, wapendwa, msifikiri tunavyohoji swala hili hatujui. Na Korani imewaambia nyinyi, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Nyinyi Waislamu kama hamjui, waulizeni wale wanaojua, ambao ni Wayahudi, alladhina yahuda wa nasara, ambao ni Wayahudi na Wakristo. Wakristo tupo, tuulizeni. Korani 7:144.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Ndio?
Bismillahir rahmanir rahim. Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote kwa ujumbe wangu na kwa kusema nawe kwangu.
Ndio. Ewe Musa. Ndio. Ndio. Ndio.
Basi pokea haya niliyokupa.
Korani Musa amechaguliwa, Korani 7:144. Mwenyezi Mungu akasema, ewe Musa, Mimi nimekuchagua kwa ujumbe wangu. Tunayo aya ndani ya Qur'ani, Musa amechaguliwa kuwa mtume. Aya gani kwenye Qur'ani Muhammad amechaguliwa kuwa mtume na Allah? Hawa ambao wanasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume ni akina nani? Naomba nitangaze hapa, ni Waraka bin Naufali na Hadija. Full stop.
Inasema hivi katika kitabu cha Ar-Rahiq Makhtum.
Achana na hicho. Shafi elimu hiyo hana, amekataa. Haya, tuliposoma kwenye Qur'ani 29:27, akaja Shafi hapa akasema, amesema kwenye kizazi chake. Sikiliza, Muhammad ni Mwarabu kutoka kabila la Makureshi. Ishmaeli kama mlikuwa mnamfikiria Ishmaeli ni Mwebrania. Sasa je, Mwebrania ni Mwarabu? Subutu. Subutu. Kwa hiyo Qur'ani 4:79, Muislamu unayenisikiliza mtandaoni na Muislamu mlioko hapa, kajiulize vizuri. Qur'ani 4:79, hawa wanaosema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume ni akina nani? Allah ni shahidi, wapo waliompeleka Muhammad kuwa mtume. Allah amesimama anasema wale wanampeleka Muhammad kuwa mtume.
Halo, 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 halo. Asante sana Mwalimu Mwankemwa.